Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaan 'alayka anta kama athnayta ala nafsika falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radit wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika kuendelea na course ya Tafsir al-Quran al-Karim chini ya usimamizi wa African Islamic Academy, tukiwa leo tuko chini ya kivuli cha Suratu Al-Bayyina ambayo ni moja katika zile aswar al-mufassalat. Sura hii Suratul Bayyina inajulikanwa kwa jina hili Al-Bayyina, na imeitwa kwa jina hili kwa sababu ya kuja neno Al-Bayyina katika aya zake. Katika aya hii hatta ta'tiyahumul bayyina. Ni sura ambayo ina majina mengi, lakini katika jumla ya majina yake ni jina hili Al-Bayyina. Vile vile sura hii yajulikanwa kwa jina hili lam yakuni alladhina kafaru, kama yalivyokuja haya katika hadithi aliyoipokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao, iliyopokewa kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam na sahaba wake mtukufu Anas ibn Malik. Asema Anas kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia Ubay ibn Ka'ab maneno haya: hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha mimi nikusomee wewe lam yakunil ladhina kafaru. Ubay ibn Ka'ab akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, wasammani lak, yani Mola Subhanahu wa Ta'ala amenitaja mimi kukutajia wewe? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia ndiyo. Basi Ubay ibn Ka'ab akabubujikwa na machozi kwa sababu ya furaha kusikia kuwa katajwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala mbele ya mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapa ndio ulama wakajenga hoja kuwa katika jumla ya majina ya sura hii ni lam yakunil ladhina kafaru. Vile vile sura hii yajulikanwa kwa jina Suratu Al-Bariya na Suratu Al-Qayyima kwa sababu ya munasaba wa vilma hivi kuja katika aya zake. Na imesemekana vile vile kuwa sura hii yajulikanwa kwa jina la Suratul Balad na Suratu Al-Munfakkin kwa sababu ya kuja vilma hivi katika aya zake. Vile vile yajulikanwa kwa Suratu Al-Qiyama. Pamoja na kuwa neno hili Al-Qiyama halikuja wazi kwenye sura hii, lakini kinachodhihirika ni kuwa neno hili Al-Qiyama limetengenezwa kutokamana na neno Al-Qayyima, na neno Al-Qayyima limekuja katika miongoni mwa aya zake, pamoja na kuwa Al-Qiyama kama namna tulivyoeleza utajo wake haukuja wazi katika sura hii. Suratu Al-Bayyina, mustami'iyya al-kiram, kuteremka kwake kuna khilaf baina ya wasomi. Kuna kauli kuwa imeteremka Madina na kuna kauli kuwa imeteremka Makka, lakini kauli ambayo imeenda nayo wengi katika wasomi ni kuwa sura hii ni sura Makkiya, imeteremka Makka. Ama idadi ya aya zake ni 8, na idadi ya vilma vyake ni vilma 94. Ama idadi ya herufi zake ni 412, herufi 412. Na utaratibu Wa sura hii katika Qur'ani, katika msahafu ni sura ya 98, iko katika juzuu ya 30 katika kitengo cha Al-Mufassalat. Makusudio makubwa ya sura hii ni taubikh na itab, kulaumiwa wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wale waliopewa kitabu katika Mayahudi na Manasara juu ya kukadhibisha kwao Qur'ani na kumkadhibisha kwao Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na vile vile katika makusudio yake ni kubainishwa mwisho mbaya wao na mwisho mzuri wa waumini. Ama maudhuat ambazo zimetajwa na zimezungumziwa katika sura hii ni maudhuat nyingi. Kwanza ikiwa ni lawama kwa ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara na mushrikin, juu ya kuendelea kwao kwenye upotofu baada ya kuwabainikia wao haki. Vile vile katika maudhu za sura hii kuna ubainifu kuwa ukafiri wao ulikuwa ni kwa sababu ya kupinga kwao na inadi zao na hasad waliokuwa nayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Vile vile katika ahamul mawdhuat ni kukadhibisha kwao katika madai yao, yani kuwakadhibisha wao katika madai yao kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amewalazimisha wao kushikamana na dini zao, dini walizokuwa nazo. Vile vile kuna mazungumzo ya mwisho wao mbaya. Vile vile kuna ubainifu wa kuwa wao ni sharrul bariya, viumbe wabaya, na waumini ndiyo khairul bariya, viumbe wema. Katika maudhu ya sura hii kuna kusifiwa wale walioamini na waliotenda mema na kutajwa malipo yao akhira. Vile vile katika ahamul mawdhuat allati ishtamalat alaiha hadhihi sura ni kule kuamrishwa kutakasa ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukusudiwa uso wake na dhati yake katika maneno yote na vitendo vyote. Yani Muislamu anapotenda na anaposema kuwe huko ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suratul-Bayina tukiisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyimah wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyinah wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyimah. Innal ladhina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyah. Innal ladhina amanu wa 'amilus salihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum 'inda rabbihim jannatu 'adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Hii ndiyo Suratu Al-Bayyina. Kabla ya kuingia kuchambua aya moja baada nyingine, tukieleza maana ya sura hii kiujumla, ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifungua sura hii takatifu kwa kusema lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin, hawakuwa makafiri katika Mayahudi na Manasara Na wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuabudu masanamu na vitu vinginevyo, kuwa ni wenye kuacha dini yao kabla ya kuajilia wao alama iliyokuwa wazi kutoka kwa Mola wao, alama yenye kuwajulisha wao haki. Na alama yenyewe na ubainifu wenyewe ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, mtume ambaye anawasomea wao Qur'ani, Qur'ani iliyoandikwa kwenye nyaraka au karatasi, Qur'ani ambayo imetakaswa na kila ubaya, Qur'ani ambayo imetakaswa na batil, Qur'ani aya zake ambazo zimetakaswa na tahrif na tabdil, mageuzi na kubadilishwa chochote katika aya zake, aya ambazo zina habari za kweli, zina maamrisho ya uadilifu, aya ambazo zaongoza kwenye haki na kwenye njia iliyonyoka. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha katika sura hii waliokuwa nayo Mayahudi na Manasara ya kupinga haki pamoja na kuijua kwao, na kuwa hawakutofautiana na kufarikiana Mayahudi na Manasara katika jambo la Mtume sallallahu alaihi wasallama ila baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtumiliza yeye, wakamkadhibisha yeye baadhi yao na wakamwamini yeye baadhi yao. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha yanayolazimu kwa wao kuyafanya, ndipo akatwambia wama umiru illa liyabudu Allah, mpaka mwisho wa aya. Hawakuamrishwa wao ila wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, hali ya kumtakasia yeye dini, hali ya kuwa wao ni Waislamu waliokaa mbali na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaamrishwa wasimamishe swala na watoe na zaka. Na hilo la kuamrishwa wao kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha swala na kutoa zaka ndiyo dini ya Kiislamu iliyonyoka, iliyokuwa na uadilifu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha mwisho mbaya wa hawa wenye kupinga na wenye kukanusha katika Mayahudi na mushrikina na Manasara. Akatwambia kuwa hawa makafiri katika Mayahudi na Manasara na mushrikin wote watakuwa katika moto wa Jahannam, watakaa huko milele, na hao ndio sharrul khaliqa, ndio viumbe wabaya. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akabainisha mwisho mwema wa waumini. Akatwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, hakika wale walioamini na wakatenda mema, hao ndio khairul khaliqa, hao ndio khairul bariya, viumbe bora. Thawabu zao kwa Mola wao ni mabustani ya pepo, watakuwa humo milele, mabustani ambayo kwa pita chini yake mito tofauti tofauti, na wataka huko milele. Mola Subhanahu wa Ta'ala hawa amewaelea radhi na wao wamewaelea radhi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika thawabu alkarim liman khafa Allah tabaraka wa ta'ala. Thawabu hizo kubwa tukufu ni kwa yule aliyemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akawa na khashya na khaufu Allah jalla wa ala. Katika vilma ambavyo vimekuja ambavyo vinahitaji maelezo katika sura hii, kama neno munfakina. Neno munfakin maana yake ni wale waliotoka kwenye haki, waliokaa mbali na ukafiri. Kwa hivyo neno al-infikak katika lugha ya Kiarabu ni al-infisal, kule kujitenga. Ama albayina Aliyekusudiwa hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kauli albayina ni Qur'ani, kuna kauli albayina ni alhujja dhahira, yani hoja iliyokuwa wazi ambayo yapambanuka kwayo haki na batil. Neno qayyima maana yake ni kilichonyoka kikweli, kilichokuwa na uadilifu. Neno hunafa ni Waislamu waliomeli, waliotoka kwenye aqida potofu. Kwa hivyo neno hunafa ni wingi wa hanif, na hanif ni yule aliyemeli, aliyetoka kwenye dini potofu na kuelekea kwenye dini ya haki, yani Uislamu, yule aliyemkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akampa nyongo asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno albariya ni viumbe, na neno adn ni kule kubakia na kukaa milele na kustakiri na kuthubutu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiingia kuchambua hizi aya, aya ya kwanza katika Suratul-Bayina, Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayina. Lam yakun alladhina kafaru, yani hawakuwa hawa makafiri, min ahli alkitabi, ahlu alkitab hum alyahudu wan nasara, ni mayahudi na manasara. Hawakuwa makafiri katika mayahudi na manasara, wal mushrikina, na wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuabudu masanamu, munfakin, ni wenye kuacha dini zao, misimamo yao na akida zao potofu, hatta ta'tiyahumul bayina, yani kabla ya kuajilia wao alama iliyokuwa wazi itokayo kwa Mola wao, alama yenye kuwajulisha wao haki. Pengine tunaweza kujiuliza, ahlul kitabi kwa nini wametofautishwa na almushrikina? Kwani hawa ahlul kitabi si mushrikina? Tusema ahlul kitabi hasa hawa ni watu ambao asili yao ni wafuasi wa Musa alayhi salam na wafuasi wa Isa, na vitabu vyao ni at-Taurat na al-Injil. Lakini hawa walikengeuka kwa sababu walivibadilisha vitabu hivi, wakakanusha yaliyomo ndani yake, wakawa ni makafiri kwa nasi ya Qur'ani na nasi za hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ama hawa almushrikin, manake ni wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu fil asli, hawa hawana chochote wanachokifuata asili yao. Lakini hawa Mayahudi na Manasara wana asli, lakini baadaye wakavibadilisha vitabu vyao, wakawa ni makafiri kwa ushahidi. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kuwataja akawatofautisha, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi, kisha akatwambia wal mushrikina. Aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia rasulun min Allahi yatlu suhufan mutahhara. Munasaba wa aya hii na iliyokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza ametuambia munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, hawa makafiri katika Mayahudi na Manasara na mushrikin hawakuwa ni wenye kuacha. Munfakin, alinfikak huwa alinfisal, hawakuwa ni wenye kuacha waliokuwa nayo ya upotofu, hatta ta'tiyahumul bayyina, mpaka iwajilie wao bayina. Mola Subhanahu wa Ta'ala neno albayina hapa amelitaja kwa mujmal, kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala neno hili akalifanyia tafsil katika aya hii, na hii ni kuonyesha kuwa katika maratib za kutafsiri Qur'ani, kwanza kabisa ni kutafsiri Qur'ani kwa Qur'ani yenyewe. Hapa sisi hatufai kwenda kwenye tafsiri yoyote, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala neno hili baada ya kulitaja kwa mujmal akalifanyia tafsiri katika aya iliyofuatia. Kwa hivyo hakuna tafsiri nzuri ya neno albayina kuliko tafsiri aliyokuja nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Kwa hivyo albayina ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni mtume Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, yani rasulun min Allah, mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yatlu suhufan mutahhara, anasoma nyaraka zilizotahirishwa. Yani ubainifu huo ni mtume alayhi salatu wassalam, mtume ambaye anawasomea wao Qur'ani, Qur'ani iliyoandikwa katika nyaraka ambazo zimetahirishwa kutokamana na kila ubaya, kama tahrif, kama batil wama ila dhalik. Kwa hivyo zile aya zake zimetahirishwa kutokamana na tahrif, zimetahirishwa kutokamana na albutlan. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatwambia fiha kutubun qayyima, yani katika nyaraka hizo kuna kutubun qayyima. Ulama wanatuambia mapendeleo ya kutub hapa ni zile aya ambazo zimebeba sheria na ahkam. Fiha, katika nyaraka hizo za Qur'ani pana aya, pana na ahkam ambazo ni qayyima, zimenyoka, ziko sawa, ziko barabara, laisa fiha khata, hazina makosa yoyote. Kwa nini ziwe na makosa wakati zatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo aya hizi zitakuwa hazina makosa, liannaha min indillah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, yani hawakufarikiana hawa Mayahudi na Manasara ahlul kitab katika Mtume alayhi salatu wassalam, wakamkadhibisha yeye illa baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kumtumiliza Mtume alayhi salatu wassalam. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumtumiliza Mtume ndiyo fatafarraqu fihi, wakafarikiana hawa Mayahudi na Manasara katika haki ya Mtume alayhi salatu wassalam, ndiposa wakamkadhibisha baadhi yao na baadhi yao wakamwamini. Na wao walikuwa kabla ya kutumilizwa Mtume alayhi salatu wassalam, wote hawa ahlul kitabi min alyahudi wan nasara ni wenye kuafikiana juu ya utume wa Muhammadin alayhi salatu wassalam, na wote ni wenye kuafikiana juu ya kumsadikisha Mtume alayhi salatu wassalam, kwa sababu Mtume katajwa katika vitabu vyao, hawakuwa na namna ya kumkanusha. Kwa hivyo kabla Mtume kutumilizwa, wote walikuwa ni wenye kuafikiana juu ya utume wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na juu ya ukweli wake. Lakini baada ya kutumilizwa, hapo tena ndio wakatofautiana. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kutubainishia hilo kuwa la kutofarikiana Mayahudi na Manasara katika Mtume alayhi salatu wassalam lilikuwa ni baada ya Mtume kutumilizwa kwa wao. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Al-Imran anatuambia wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu wa ulaika lahum adhabun adhim. Wala takunu, wala musiwe, kalladhina, kama wale ambao tafarraqu, wamefarikiana, wakhtalafu, na wametofautiana, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, baada ya kuwajilia wao ubainifu Mtume alayhi salatu wassalam, albayinat alquranul karim, wa ulaika, na watu hao, lahum adhabun adhim, wana adhabu kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutubainishia kuwa hili la kufarikiana Mayahudi na Manasara lilikuwa ni baada ya Mtume alayhi salatu wassalam kutumilizwa kwa wao, Mwenyezi Mungu akatuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafaa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa wao ila wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakasia yeye dini. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Jalla waala hakuamrisha kuamrisha hawa Mayahudi na Manasara isipokuwa wamwabudu yeye, tena wamtakasie yeye taa na ibada, pasi na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na yeye asiyekuwa yeye. Hakuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakipendi zaidi kama kushirikishwa asiyekuwa yeye pamoja na yeye. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika hadith qudusi aliyopokea kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, anasema ana aghna shurakai ani shirki, mimi ni mkwasi zaidi ya wanaoshirikishwa na shirki. Man amila amalan, yeyote mwenye kutenda amal, ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu, akamshirikisha asiyekuwa mimi pamoja na mimi katika tendo hilo, basi nitamwacha yeye na shirki zake. Kwa hivyo hakuna ibada, hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analichukia zaidi, na maasi yote Mwenyezi Mungu anayachukia, lakini hili la kushirikishwa yeye ni zaidi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama umiru illa liya'budullah, hawakuamrishwa wao ila wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu dina, hali ya kumtakasia yeye dini, kama vile alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetumiliza katika kila umma mtume, an i'budu Allah, mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajtanibu at-taghut, na muepuke at-taghut. At-taghut ni kila anayeabudiwa pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatukutumiliza kabla yako Muhammad min rasulin, mtume yeyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa sisi ni wenye kumfungulia yeye na ni wenye kumtumia yeye wahi, annahu la ilaha illa ana, kuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni mie, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa'budun, basi nipwekesheni. Fa'budun, basi niabuduni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anatuambia qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlishan lahu ddin, sema ya Muhammad, waambie waja wangu, inni umirtu, hakika yangu mimi nimeamrishwa, an a'budu Allaha, ni mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mukhlishan lahu ddin, hali ya kumtakasia yeye dini, yani kuyafanya yote kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya maneno na vitendo. Neno hunafa kama namna tulivyoeleza ni mailin wa mu'ridin an shirk, ni kupinda na kuwa mbali na kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuelekea katika kumpwekesha Allah Jalla wa Ala, hali ya kuwa na istiqama katika dini ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul An'am anatuambia qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Qul, sema ya Muhammad, innani, hakika yangu mimi, hadani rabbi, ameniongoza mie Mola wangu, ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Njia yenyewe hali ya kuwa ni dini, tena qiyaman, katika qiraa qayiman, yani iliyonyoka vizuri ambayo haikupondoka, hali ya kuwa ni milla ya Ibrahim, Ibrahim ambaye ni hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Alikuwa ni hanifan. Hanifan ni yule aliyemkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na alimpa nyongo asiyekuwa Allah Jalla wa Ala, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa katika wenye kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sema wewe Muhammad, hakika ya swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu, au kuchinja kwangu, wa mahyaya, na kuwa hai kwangu, wa mamati, na kufariki kwangu, na kifo changu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye la sharika lahu, hana mshirika wake. Wa bidhalika umirtu, na kwa hayo nimeamrishwa, Wa ana awwalul muslimina, na mimi ndiye wa kwanza kusalim amri, kuyakubali haya na kusalim amri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddina hunafa. Kisha akatuambia wayuqimu salata wayutu zakah. Wayuqimu sala, munasaba wa kipande hiki katika aya na kilichokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja asli ya dini akaifuatishia asli hiyo vitagaa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja vile vitagaa vya dini akataja kile kitagaa muhimu kabisa, kwa sababu kitagaa hiki ndicho chenye kujumuisha dini na ndiyo dini ya mtu. Mola Subhanahu wa Ta'ala akataja swala. Baada ya kutaja asli ya dini ambayo ni Uislamu na tauhid, wa ma umiru illa liyabudu Allah, wampokeshe Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas basi na shirk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifuatishia asli hii kitagaa au vitagaa, na akataja katika vitagaa hivi akataja swala, akataja vile vile na zaka. Na mara nyingi swala, yani zaka mara nyingi inakuja pamoja na swala, katika aya nyingi sana zimekuja kwenye Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vile vitagaa akataja kitagaa cha sala, swala ambayo ndiyo majma'uddin, ndiyo mkusanyiko wote wa dini. Kwa hivyo Uislamu wa mtu ni swala, na nguzo tano za Uislamu, nguzo muhimu baada ya nguzo ya kwanza ambayo ni ashahadatani, ni nguzo ya sala. Kwa hivyo sala ni katika ibada muhimu sana. Mwenyezi Mungu akatuambia wayuqimu as-sala, na wanasimamisha, mukhlisina lahu dina hunafa wayuqimu as-sala, na wasimamishe swala. Hawakuamrishwa wao ila wamwabudu Mwenyezi Mungu na wasimamishe swala. Yani wameamrishwa wasimamishe swala, lakini swala kwa hududi zake na masharti yake na nguzo zake na zile sunna zake, na kukaa mbali na yenye kubatilisha zile swala, na vile vile yale machukivu ndani ya swala, zile makruhat. Sio mjaradi wa kuswali tu, ni swala ambazo zitakuwa zimetimiza masharti yake na nguzo zake na zile wajibati zake. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wayutu zaka, na watoe na zaka. Munasaba wa kipande hiki na kilichokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaja swala ambayo swala ni kiunganishi baina ya mja na Mola wake, ikapendeza hapa Mola Subhanahu wa Ta'ala ataje kitagaa cha zaka ambacho ni kiunganishi baina ya mja na waja wenzake. Hii ndio munasaba alipotwambia wayutu zaka, kwa sababu zaka zachukuliwa kwa matajiri wao zikapeanwa kwa mafukara wao. Kwa hivyo waliamrishwa watoe zaka kwa wale wenye kustahiki zaka hizo. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia wadhalika dinul qayyima, na hilo la wao kuamrishwa la kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusimamisha swala na kutoa zaka ndiyo dini ya Kiislamu iliyonyoka iliyokuwa na uadilifu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Munasaba wa aya hii na iliyokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia hali za makafiri kwanza katika aya ile ya kwanza, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututajia kwa mara nyingine hali ya waumini pale alipotuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din, mpaka mwisho wake. Akarudi Mola Subhanahu wa Ta'ala katika mwisho wa sura hii kutaja vipote vyote viwili hivi. Akaanza ni kipote cha makafiri, Akaanza kubainisha hali ya makafiri, akatwambia innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha, yani hakika ya makafiri katika Mayahudi na Manasara na mushrikina, wale wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fi nari jahannam, hawa watakuwa katika moto wa jahannam siku ya Kiyama, tena makithina fiha abadan, watakuwa ni wenye kuishi humo milele. Na adhabu ya kesho ikiwa ni mtu wa kukaa motoni milele, basi adhabu ile inakuwa haina kikomo, na watu wa peponi watakuwa humo milele vile vile. Ulaika, Mwenyezi Mungu anatuambia hum sharrul bariya, hao ndio viumbe wabaya. Ulaika, yani hao makafiri katika Mayahudi na Manasara na mushrikina, ndio sharrul khaliqa, ndio viumbe wabaya kabisa, viumbe ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameviumba yeye. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anatuambia inna sharra ad-dawabi 'inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun, hakika ya viumbe vyenye shari kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale waliokufuru, wale waliotoka kwenye mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahum la yu'minun, hawa hawamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala akatuambia innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Munasaba wa aya hii na iliyokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutajia maadui na kuanza na wao, akawafuatishia maadui hao al-awliya, mawali, waja wema. Ndiposa akatwambia innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, yani hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam na wakatenda mema. Kwa hivyo imani haitoshelezi mpaka ifuatie imani hiyo al-amalu salih, matendo mema. Kwa hivyo hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwamini mtume wake alayhi salatu wassalam na wakatenda matendo mema, hao ndiyo khairul khaliqa, hao ndiyo khairul bariya, ndiyo viumbe bora alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu baada ya kututajia kuwa khairul bariya ni wale walioamini na wale waliotenda mema, akatutajia malipo yao katika aya ya mwisho mwa sura hii, jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Munasaba wa aya hii na iliyokuwa kabla yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowahusisha waumini wale walioamini na waliotenda mema kuwa ndio viumbe bora, basi akatutajia thawabu zao, akatwambia jazauhum, malipo yao, inda rabbihim, kwa Mola wao, jannatu adn, ni mabustani ya makao, ni mabustani ya kuishi milele. Tajri, mabustani ambayo kunapita min tahtiha, chini yake, chini ya kasri zake, chini ya miti yake, al-anhar, mito. Yani thawabu za wale walioamini na waliotenda mema huko akhira kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mabustani ya kudumu, yani mabustani ya kuishi na kustakir tena daima, ambayo hakuna kutoka. Maanake ukiingia janna hakuna tena kutoka, na kule hakuna kufa, hakuna kushikika, hakuna kuhisi unyonge. Janna ambazo kunapita chini yake mito, janna ambazo kunapita chini ya kasri zake na miti yake mito tofauti tofauti, pasi na kukatika wala kusimama kwa mito hiyo. Mwenyezi Mungu akatuambia khalidina fiha abadan, yani kama kusahihisha ili mtu asije akawa na hisia pengine labda ukiingia janna ni kuingia tu kwa muda fulani, lakini baada ya muda fulani utatolewa.
Mwenyezi Mungu akatuambia khalidina fiha abadan, yani hao waumini na waliotenda mema ambao malipo yao ni mapepo, ni mabustani ambayo chini yake kutakuwa na mito tofauti tofauti, ni wenye kukaa katika janna na ni wenye kuishi ndani yake abadan, milele, wakawa ni wenye kuneemeka na neema za janna katika kila wakati, pasi na kifo wala kutoka katika janna. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataja kitu muhimu sana baada ya kuwa hawa ni watu wa peponi na ni wenye kuishi humo milele, radhiyallahu anhum wa radhu anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaelea wao radhi, waradhu anhu, na wao wamemridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amewaridhia wao kwa sababu ya imani, kwa sababu ya taa yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya taa yao kwa Mtume alayhi salatu wassalam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wao wakamridhia Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa yale aliyowaahidi, Mwenyezi Mungu amewapa yale yenye kuwafurahisha wao katika neema za janna, na wao wakamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa wanavyoni wanatuambia kuwa ikiwa radhiyallahu anhum wa radhu anhu, basi waliokusudiwa wa kwanza kabisa hapa ni masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hawa ni katika khairul bariya, hawa ni wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatakasa, na vile vile Mtume alayhi salatu wassalam kwa shawahidi nyingi. Kwa namna hiyo haitokuwa ni sawa kutukanwa masahaba, haitokuwa ni sawa kukufurishwa masahaba, haitokuwa ni sawa kuwahukumia masahaba kuwa wengi wao si watu wa peponi bali ni watu wa motoni. Vipi watakuwa ni watu wa motoni? Vipi hawa watastahiki kutukanwa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia radhiyallahu anhum, na wao waradhu anhu, kumeingia katika daraja alula ashabu Rasulillah alayhi salatu wassalam. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia dhalika liman khashiya rabbah, dhalika yani hizo thawabu kubwa na hizo neema kubwa walizopewa watu hao, liman khashiya rabbah, ni kwa yule aliyemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani na kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yake na kukatazika na makatazo yake. Mtu huyo ndiye mwenye malipo haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Qaf anatuambia wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib. Wa uzlifatil janna, na janna imekurubishwa, lilmuttaqina, kwa wale wachaji Mungu. Wachaji Mungu ni wale ambao walikuwa ni wenye kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni wenye kukatazika na makatazo yake. Kwa hivyo janna hiyo itakuwa ni karibu kwa wao, tena ghaira baid, haitakuwa mbali. Mwenyezi Mungu kuzidi kuyasisitiza kuwa hayo ya janna kuwa itakuwa karibu na wao. Kisha akatuambia hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh, haya ma tuadun ni yale mnaoahidiwa, likulli awabin, kwa kila yule ambaye ni rajaa ila Allah, mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hafidh, yule mwenye kuhifadhi maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man khashiya arrahmana bilghaibi, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilghaibi, pasi na kumwona. Wajaa biqalbin munib, na akaja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wenye kurudi na wenye kuelekea kwake yeye Jalla wa Ala wa Taqaddas. Kwa hivyo haya, hadha ma tuaduna likulli awabin hafidh. Tukimalizia na kueleza faida, baadhi ya faida tunazopata katika sura hii. Kwanza kabisa katika sura hii kuna ubainifu wa upotevu wa watu wa ardh kabla kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani sura hii, Suratul-Bayina, ni yenye kubainisha kuwa watu wa ardhini hawakuwa wao ni munfakina, ni wenye kuacha waliokuwa ndani yake ya upotevu mpaka ulipoajilia wao ubainifu ambao ni kule kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ili mtume awasome wao nyaraka zilizotahirishwa. Katika faida mwa aya hizi ni kuwa Qur'ani ni qayyim. Qur'ani ni kitu kilichonyoka, la iwaja fihi, hakina kasoro wala kombo wala dosari ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani kuwa ni qayyim, qayyim ambayo haina la iwijaja fihi, kwa sababu Qur'ani imekuja na sharia iliyokamilika, iliyokuwa na uadilifu, iliyokuwa na msimamo, iliyokaa mbali na makosa, kwa sababu Qur'ani ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala. Katika fawaid za sura hii ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametahadharisha watu kufarikiana katika dini, kufarikiana kwenye madhahib, kufarikiana kwenye magrupu, baada ya kuteremka kwa Qur'ani kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ili tusiwe kama ahlul kitabi ambao wametofautiana baada ya kuajilia wao ubainifu Mtume alayhi salatu wassalam, wakamwamini baadhi yao na wakamkufuru baadhi yao. Katika fawaid za sura hii ni kuwa sheria zote asli yake ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anayasisitiza haya kuwa asli ya sheria zote ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale alipotuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Kwa hivyo ni wajibu kwa Muislamu kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakasia yeye dini. Vile vile hili twaliona kuwa zile sheria zote ni zenye kuungana baadhi yake na baadhi nyingine, pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipowatumiliza mitume wote waliomtangulia Mtume alayhi salatu wassalam, wawafikishie waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo la kumpokesha yeye na jambo la kukufuru kila anayeabudiwa pasi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika fawaid tukimalizia za sura hii ni kugawanyika watu pande mbili, baina ya kheri na shari. Sura hii imekuja kusisitiza kwa wale waliokufuru katika waliopewa kitabu minal yahudi wan nasara na wale mushrikin, wao ndio sharrul khalqi, viumbe wabaya, na kuwa mwisho wao utakuwa ni kuingia motoni na ni wenye kudumu ndani yake. Na kinyume ya kipote hicho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia sifa za wale khairil khalqi, viumbe bora ambao ni wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nyoyo zao na wakatenda matendo mema kwa viungo vyao. Na la shaka zile tabakati zinatofautiana, kuna katika wao annabiyuna, kuna as-siddiquna, kuna ashuhadau, kuna na as-salihun. Faida ya mwisho ni kuwa radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo a'dhamul jaza, ndiyo malipo makubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria wale waja wake wema kwa malipo makubwa kabisa, kwa namna kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katupasha habari kwa wao watakuwa na mabustani ya kudumu, mabustani ambayo mtu anaishi ndani yake milele, kunapita chini yake na chini ya kasri zake mito tofauti tofauti, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea mwisho wa watu wabaya kuwa wao ni wenye kudumu kwenye moto. Fa innal abrar yukhalladuna aidan fil janna, hawa wema ni wenye kudumishwa vile vile katika janna, na hiyo ni kwa sababu ya ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wao. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika watu wa peponi, wala asitujalie katika watu wa motoni. Nitakomea hapa tukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie katika haya tuliyosema. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Akhiran astawdi'ukum Allah dinakum wa amanatikum wa khawatim a'malikum. Subhanaka subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.